Hello guys, kwa majina naitwa Esther. Natumika na MBL TV na siku ya leo nimewaletea kakaangu hapa, tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu na ataenda kujitambulisha kwa majina peke yake. Kaka, unaitwa nani?
Nimeshukuru kukutana na MBL TV.
Ndiyo.
Kwa majina naitwa Madi Costa aka Baba Family.
Fahamu. Okay, vizuri sana. Hivi Madi inaweza kuwa ilipangwa kutokana na nini?
Nini?
Madi.
Madi. Madi, ili jina la Madi limekuja kwenye jina langu kabisa. Mimi jina langu kabisa ni Mwela Abedi. Kwa hiyo nikachukua Sirno ikatoka kwenye hilo ile M ile Mwela ile M ndo nilichukua, na nikachukua na A na A kwenye Mwela nikachukua ikawa ma kwenye ile Abedi ile nikachukua na D Abedi na E ndo ikawa Madi.
Ndiyo. Okay, vizuri sana. Kwa jina la Madi umejipanga mwenyewe.
Nimejipa, yani ni jina langu, yani ukiangalia ile Madi ni Mwela Abedi.
Okay, vizuri sana. So hivi Madi, kwa kumwelezea Madi ni mtu aina gani?
Bana mimi mwenyewe waga sijielewagi mimi, ila mimi ni mcheshi, ni mtu wa watu, sijisifu, lakini watu wengine wakinisikia hivyo wanaweza kaelezea Madi na yeye ni mtu aina gani, lakini mimi ni mcheshi, naishi na watu vizuri, hivyo napenda kupika na, yani hivyo
Okay, vizuri sana. So mimi ninavyojua mara nyingi mtu ambaye mtu huwa anahadisiwa na watu wengine, yani anaelezewa na watu wengine, fulani iko hivi, fulani iko hivi, fulani iko hivi.
hivi
So kwa nini wewe unajielezea mwenyewe na usisubiri sifa kutoka kwa watu wengine?
na ipo hivi kwa sababu wewe umeniuliza, maana hujauliza watu wengine, umeniuliza mimi Madi ni mtu gani, hujauliza wale watu wengine.
Ndio.
Ila kwa kifupi habari zingine zinaweza zikasemwa na watu wengine sasa, lakini kwa sababu umeniuliza mimi ndio maana nimekuambia, na ndio maana tena nikasema hivi, watu wengine wanaweza kajazia sehemu zingine ambazo labda mimi sijasema mimi ni mtu gani.
Okay, vizuri sana. So Madi, tunakuona unaishi Sweden. Hivi hapa Sweden unakuwa unajishughulisha na mambo gani?
Sweden nilikuwa nasoma, unajua maisha ya sisi watu tuliomba hifadhi ya kuishi hapa. Utaratibu hapa ilikuwa ni kusoma, ukimaliza kusoma unachukua fani yote ile ya kazi yako unaifanya, baadaye ukimaliza ile fani unaanza kazi. Nipo kwenye ile fani ambayo mimi naifanya hadi
Kwa hiyo ushaachana na shule unatumika kazi.
nishaachana na shule, nafanya practical, yani nasoma to building na practical.
Okay. Na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kufanya practice na kufanya utuni?
Changamoto hakuna, kwa sababu hiyo fani ambayo mimi niliipenda nasoma afu nafanya tena practical, so hakuna changamoto yoyote ile, pasipokuwa tu ni kuchoka na kazi.
Ndio.
Hivyo ndio changamoto naweza nikasema hiyo, mchoko wa kazi ya.
Okay, okay. So kule kwenye practice ni kufanya kazi au mnakuwa mnasoma?
Tunasomaga kwa wiki mara moja, practical ni siku 4.
Oho. Sasa unaposema kwamba huna changamoto, kwa lugha unakuwa unaielewa vizuri au aje? Au kuna lugha nyingine ambayo mnaitumikisha nyewe huko?
Ndugu yangu amna, ni lugha hii ya hapa hii Kiswidi Svenska naita hapa. So unajua hata wewe nishakuwa na miaka 3 hapa. Kwa hiyo siwezi nikasema eti lugha ni changamoto tena.
Ndio.
Kuna vitu unaweza kaongea ukaelewa, bwana hii mada inahusiana hii na inahusiana hii hivyo. Sio eti kwamba naweza nikasema nishajua Kiswidi sana, hapana. Lakini siwezi tena nikawa mbumbumbu, yani mtu akasema nisimuelewe au nikakosa kuongea au nikakosa hivyo, lakini naelewa,
Okay, so unapokuwa unaelewa lakini haujibu au hauna maneno ya kujibu, hiyo unaionaje? Hauoni kama ni changamoto labda? Okay, kwa vyote ambavyo unaongeaga unaelewa na kujibu.
Najibu. Na hata kwenye kazi lazima pale au tukaa bubu, lazima tuongee, tunakuwaga tunaongea, yani unaelekezwa na wewe unaongea, hapa sijui, hapa nataka mnielekeze vizuri, hapa sikuelewa vizuri mwalimu, nataka mnielekeze vizuri ili nifike malengo yangu ni hapa.
Oh. Okay, vizuri sana. So tunajua Madi anatumika na MM Bond, sijui kama upo kwenye nafasi gani, mchunga hazina au kama sijakosea.
Ya, ni kweli.
Okay. Hivi ni sababu zipi ambazo zilisababisha wewe ugombee kama mchunga hazina kwenye nani group ya MM Bond?
Hamna, mimi ilitokea tu nikaona watu wengi walitupa kwa sababu we mambo ndio ilitupa nafasi, anayetaka kuwa fulani ajitokeze kwa fulani, na mimi nikaona kwenye nafasi hiyo hakuna mtu ambaye alijitokeza, nikaamua tu nikajitokeza tu
Au kwa ulijitokeza kama kusaidia tu?
nikasaidia, yani ni usaidizi wote tu hakuna.
Oho, kwa ulikuwa huna mpango wala hayo mawazo ulikuwa huna kabisa. Lakini kutokana na hiyo nafasi hakukuwa mtu.
Kiukweli kiukweli mpango ulikuwa hauna, nikaona hakuna hapa kujitokeza mtu fulani, nikaona ngoja tu niingie iwe hivyo.
Okay, vizuri sana. So tunavyomuelewa kaka Madi ni mtu ambaye anapenda kutoka sana, yani anapigaga mwingi sana, anajua kupangilia nguo nini nini, mavazi.
Uope na wazi
Ya kwenye mavazi yako huwa unazingatia kitu gani kabla ya kutoka nje au kwenda sehemu yoyote?
mimi huwa sipangilie chochote, nikiamua tu waga naingia na nachukua leo nitavaa hapa navaa hapa.
Yaani unaingiaga tu unachukua hii ya uangaliaji, nimevaa rangi ngapi, nimevaa nguo gani.
Yani mimi kwa sababu nguo, kila nguo ina rangi yake. Kwa sasa mimi siangalii hivi kesho nitamka nitafanya nini, hapana. Mimi ni mwanaume. Ni wanawake ndio mnakuwa nayo mambo. Mimi naweza nikaangalia tu leo hapa nitavaa hapa. Basi.
Lakini
Hata mke wangu kuna sometimes ananiambia hiyo hapo ulivaa haikupendezi, namba mimi ndo nimependa, mimi navaa hii hapa leo. Yaani naoga najichukulia tu najivalia. Iwe kikubwa iwe kikubwa, najitwika tu naondoka zangu.
okay, lakini ni nadhani hapo umeuvalia mwingi na uliambiwa, nilikwambia kwamba utoe hiyo kofia lakini hukutaka kwa sababu ya inaendana na nguo. Labda hiyo unaweza ukaeleza.
Okay. Nilipenda nivae hivi na nilikwambia hapa nimevaa hivi kwa sababu ya rangi ya nguo yangu hii shati.
Okay. Hivi Madi, ni vitu gani ambavyo unavipendeleaga zaidi na vipi ambavyo huvipendeleagi zaidi?
Mimi napenda kupika. Napenda kula chakula kingi mezani, mboga nyingi aina aina. Napenda kucheka, sipendi stress sana. Nikipata stress, yani sitaki kuchukua ile stress ndo muda mwingi niwe naiwaza stress. Natafutaga njia ya kumaliza ile stress. Hivyo.
So guys, kama mnavyosikia kaka yetu anavyosema, anapenda kupika. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona kijana anapenda kupika kama kaka yetu hapa.
Na pia ulisema kuna baadhi ya haupendagi stress. Ukiwa na stress kuna vitu yaani unafanya ili hizo stress zitoke. Ni vitu gani ambavyo wewe unafanya ili stress zikutoke?
Okay. Cha kwanza nachukulia ile jambo nililopata, lile stress nililopata, waga nachukulia kwanza ni kawaida. Alafu kiukweli nitaumia, nitapata na mawazo mengi. Kitu waga nakimbilia sometime naweza nikaenda nje, nikaenda gym, nikakutana na marafiki. Baadaye nikiona wote siwapati, naenda sokoni au market au system blanket, nachukua chupa, natulia sehemu, napiga napiga, nakuja zangu ndani, naoga na kulala. Nahakikisha hapo niko fresh.
Na ni chupa gani ambayo unazungumzia, labda watazamaji wapate kuelewa?
Mimi kiukweli mimi sijifichagi, mimi nakuwaga wazi. Mimi nakunywa huwaga nanunua pombe. Nachukua pombe tu napiga zangu fresh.
Okay, vizuri sana. So hivi unaweza ukatuambia kwa nini unapendelea pombe sana kuliko vinywaji vingine?
Sijasema napendelea pombe sana kuliko vinywaji vingine.
Kwa sababu kwenye kutaja umetaja pombe na ukutaja soda au maji au vitu vingine. Ni kwa nini labda?
Of course, unajua maji hayawezi kupunguza stress. Hata wewe ushawahi ukapataga stress ukanywa maji eti ndio imeisha. Haiwezi. Nimekwambia hivi, nakutanaga na marafiki au naenda gym. Hivi vyote vitu nikikosa nachukua zangu chupa, napiga, usingizi umeenda hivi.
Lakini kwenye kutaja stress zako na vitu ambavyo umetaja kwenye kupunguza stress zako, kwa nini hujamtaja mke wako? Labda anaweza kuwa kipengele cha kwanza kwa kutoa stress zako.
Of course, kuna vitu vingine haviombi mke wangu avipunguze kwa sababu havimuhusu yeye. Kuna stress zingine zinatokana na njia zingine, hiyo stress imekuja kwa njia ipi? Kwa unajikuta sometimes mke wangu ile stress ipo juu ya uwezo wake, siwezi nikakaa naye afu nikasema eti hapa stress itaisha nikiwa naye, itakuwa ni vigumu. Ndio maana sometimes nachukua njia nyingine ya kufanya hivyo.
Na ni vipi unajua kwamba hii stress ambayo niko nayo iko juu ya uwezo wa mke wangu? Ni unajuaga kivipi?
Labda yeye ndo amesababisha hiyo stress, ujue. Yeye akisababisha hivyo, alikwambia hivi, ndani ya nyumba mtu ameoa, mwenzako akikupa stress ndani, wewe toka nje, umwache.
Okay, so vizuri sana.
Yeah.
Na nadhani kuna interview moja niliwahi kufanya na kiongozi wa MM Bond. Tukawa tumezungumzia kuhusiana na wanaume wanavyochezea wanawake Sweden, lakini wewe ulipinga. Inaweza ikawa imetokana na nini kupinga kwako?
Mimi sikupinga, ila niliweka comment. Sikusema eti hilo wazo nilipinga hilo wazo, lakini niliweka comment yangu. Mimi niliongea hivi, kuchezeana, yani mwanaume mnapomlaumu mwanamke, yani mwanaume nyiwe wanawake mnalaumu mwanamke eti alinichezea. Ndio swali lilikuja, waga linakuja, alikucheza vipi wakati nyote mlikuwa kwenye hiyo game? Yani inamaanisha mlikuwa mmependana, sawa? Mmependana, mwisho wa siku mkafanyaje? Mkaachana. Haimaanishi eti yule mwanaume alikuchezea wewe, hapana. Nyote mlikuwa mnafanya vile kwa kujisikia na kwa kupenda kwenu na kwa plani zenu. Imefikia hatua mmeachana, basi wewe umebaki ama zako na mbaki na zako.
Ndiyo, nimekuelewa, lakini ninavyojua ni inaweza ikategemeana na kusema kwamba asilimia nyingi kwa zinakuwa kwa wanaume kuacha wanawake, ndio hapo panaposemekana kwamba wanachezea.
Mm. Mm.
Unashauri gani kwa wanawake, kwa wanaume?
Mm.
Ukiambiliwa ushauri, unaweza ukawashauri nini vijana ambao hawajaoa na vijana wa kike ambao hawajaolewa?
Mimi naweza nikawashauria muwe na utayari. Unajua kuna mnaweza mkawa kwenye mahusiano. Unajua kuna vitu viwili tofauti ambavyo vijana, sisi vijana hatutaki kuvielewa na tunavielewa, lakini upuuzi uwepo. Kuwa kwenye mahusiano haimaanishi ndio kuolewa. Ila kuna kipindi kingine we mwanamke uelewe unafanya nini, uko kwenye mahusiano kwa lengo gani. Na mwanaume naye vile vile, mvulana huyo yuko kwenye mahusiano, yeye lengo lake hana lengo lolote, amejisikia tu, kwa sababu mimi kwa umri huu natakiwa niwe na girlfriend, nijisikie mwili wangu, niwe na enjoy naye, yani nijisikie na mimi niko na mpenzi.
Okay.
Yeah.
So ni siri gani ambao unaweza ukawaambia wanawake au kuwashauri wanawake kwa kutaka kuelewa kwamba huyu mwanaume anakuja sio kwa njia ya kunioa, ni kwa njia ya kunichezea, au hajakuwa tayari kunioa, ipo kwa njia ya kufurahisha mwili wake?
Hapo hivyo ndo nilikukataza mara kwenye comment, hakunaga kuchezeana, kwa sababu mimi nakumbuka nyote mnafanya vile vyote, nyote mmepanga mfanye vile. Wewe unajisikia unavyojisikia, mwenzako naye anajisikia anavyojisikia. Sasa ushauri wangu sasa mimi unakuja unapokuwa kwenye mahusiano, wewe mwenyewe mwanamke au mwanaume una lengo gani kwenye mahusiano? Kuna mwanamke ana lengo ya kuwa kwenye mahusiano ajisikie tu yeye naye ana mpenzi, ajisikie ana mwanaume ambaye yeye naye akiwa kwenye umati wa wenzake wanawake anajisikia na mimi nakuaga na wakwangu, lakini lengo lake la kuwa kwenye hayo mahusiano hajui.
Okay, mwanamke anakuja na lengo lake. Mfano labda anakuja anasema kwamba mimi, moyo wake unasema mimi nina malengo ya kuolewa, yani anatarajia kwamba huyu ambaye nimeenda kupendana naye atakuja kunioa.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi najua mwanaume akujagi amwambie mwanamke kwamba sijakuwa tayari kuoa.
Mm.
Ni hapana, anakujaga hata kama anadanganya atasema atanioa.
Mm. Nitakuwa.
Sasa wewe kama mwanaume unaweza ukawaambia wanawake siri gani au ni maneno gani ambayo unaweza ukawaonesha wanawake ili wapate kujua kwamba huyu mwanaume hakuja kwenye njia ya kuoa, japo aliniambia kwamba yupo kwenye malengo ya kuoa.
Mm.
Unaweza ukawaambia nini? Kwa sababu wengi wetu wanaanguka au wanadondokea sehemu mbaya kutokana na kutokujua huyu mwanaume hana lengo gani kwangu.
Mm.
Wewe sasa ni siri gani ambayo wewe kama mwanaume unaweza ukawaambia wanawake ili wapate kujua kwamba huyu mwanaume anapokuja hivi, hata kama amesema ana lengo ya kunioa, lakini ni kama vile hawezi kunioa, anakuja kunichezea?
Mm. Kwanza niseme uligusia neno ya kuanguka. Kuanguka sio shida, shida ni kusimama. Kosa hakuna mtu anayejua bila kupitia makosa. Mara ya kwanza umetongoza na mwanaume, hapa nahadisia kwa mwanamke hapa. Umetongoza na mwanaume alikuwa mwongo mwongo, Ukampenda, cha kumpenda ukamwona alikuwa kama vile falsere, yani hivyo, yani hapo ukaachana naye, hapo ulianguka hapo. Yeah. Kuanguka sio shida. Yani unapoanguka ujue nasimama vipi. Kwa sababu gani nimeongea hivi? Ulitongoza na mwanaume wa kwanza, sawa, ukaana mahali bibi, nitakuoa na kupenda hivi na hivi, sawa, ukakapi, yani yote mkapendana kabisa. Tatizo lako sasa wewe ndio ile niliongelea mara kwanza hivi, kuwa na utayari. Kuna mnaweza mkatongozana tu kwa sababu ya kujisikia tu, nyinyi ni wasichana mmekutana na mnapendana hivi hivyo, lakini hamna malengo nyote. Huyu mwenzake akimwambia mwenzake mimi nitakuoa, yule na wewe unamwambia mwenzako wewe utakuwa mume wangu hivyo, lakini mnaongea ni mdomoni, lakini hamna malengo, hamjawa na utayari nyote wawili. Lazima hivyo vitu vinatokea sometime hivyo. Kwa hiyo ukianguka wewe jitafakari utakavyoinuka pale ulipoanguka. Mwanaume wa kwanza au mwanamke wa kwanza amenidanganya, nitafanyaje ili sasa malengo yangu mimi yatimie, kumpata mwanaume wa mkweli au mwanamke mkweli? Hapo sasa ndo mtihani mwingine hapo. Sasa hapo mimi siwezi nikasema ndo njia hii, hapana. Unajua mapenzi bana, watu hadi muoane mliziani, yani ni kama vile ndoto inakujaga tu hivi, hauwezi ukaelewa huyu ndo atanioa, huyu ndo hivyo. Yaani waga ni mambo mengine ambayo hauwezi, ndio maana kwambia hivi, ndoa haitabiriki, mapenzi yanatabirika. Kwa sababu gani? Unapendana na yule mtu, lakini ndoa na yule mtu ndo shida. Ni mambo mengine ambayo anakujaga from nowhere, yani haujui hivyo yani.
So guys, kama mnavyosikia kaka yetu alivyosema hapa, wanawake tu tunajitahidi sana, tukianguka tusimame kwa shindo, tusimame na mambo mengine, akili zingine, tuachane na yale ambayo yalituangusha kipindi cha zamani. So okay, hapa Sweden wanaume au wazazi wetu wanaongelea sana kuhusiana na kwamba wanawake wanajitongozesha sana kwa wanaume. Wewe kama mwanaume una comment gani kwa hilo?
Eti aje kwanza ongea.
Eti wanawake wanajitongozesha sana kwa wanaume, yani kujipeleka, ndio wanajipeleka sana kwa wanaume.
Yaani wanawake wanawatongoza wanaume
Ya, inawezekana asisemi kwamba nakupenda, lakini si unajua kuna ile hali fulani ya kujionyesha kwamba huyu labda ananitaka taka.
hali fulani.
Yeah. Wewe kama mwanaume una shauri gani kwa hilo, au unaweza ukasema neno gani kuhusiana na hilo?
Unajua nyie, mimi nakuaga na sometimes nakubaliki ile hali mnaongeaga ni wanawake. Mnasemaga wanaume, mwanamke na mwanaume ni 50-50. Sasa kama mtu amejitongezesha mwenyewe basi inakuwaje? Inatakiwa mwanaume ni yeye akubali au akatae. Kwa sababu kipindi wazee wetu mwanaume ndo anatakiwa mtongoze mwanamke. Sasa mwanamke leo anakuwa anamtongoza mwanaume, msala huo.
Okay. Vizuri. So wewe sasa unapokuwa sehemu, mfano kwenye masherehe na sehemu zingine, au kwenye kuenjoy kwako huko na marafiki zako, ukatongoza mwanamke, ni unaweza ukaepukaje hilo swala?
Kwanza mimi siwezi nikamkubali mwanamke anitongoze. Yaani naonaga kama vile haiwezekani. Maana siwezi nikampenda mwanamke anipende mimi. Mimi mwenyewe nimpende, sio yeye anipende, hapana.
Lakini si unajua sio mpaka kwambie kwamba nakupenda.
Mimi nakwambia hivi, mimi kwanza kwa mrau siwezi nikapendwa, yani siwezi nikatakaga maishani mwangu mwanamke anaambia ananipenda.
Okay.
Sipendi hivyo.
Unapendelea sana wewe ndio.
Mwanaume ndo anamwambiaga mwanamke. Sasa ukishaona mwanamke wa namna hiyo, yani hapo mwanaume anajiuliza vitu vingi sana. Kwa sababu nyinyi mwanamke amkuumbwa hivyo. Ulimwengu kote mwanamke hajaumbwa hivyo. Hadi ajitokeze kwa mwanaume. Unaweza kuwa na hisia yule kaka waga namkubali, ni mzuri, nampendaga, lakini sio kwenda kumwambilia. Yaani ukija kumwambia mwanaume nakupenda, huyo mwanaume ataitika tu, kwa sababu mwanaume sisi tuliumbwa na tamaa, lakini hatukupenda. Hawezi akakupenda maishani mwako na hawezi akakuoa. Hata ufanye nini hawezi akakuoa. Kwa sababu mwanamume akiambiwa na mwanamke nakupenda, Bila yeye kumwambia nakupenda. Anamchukulia yule mwanamke huyu, hakuna mwanamke hapa. Nitatimiza tu haja zangu na naachana naye. Ndio msimamo wa kila mwanaume ulimwenguni kote.
Okay, so guys, kama mnavyosikia kaka yetu anavyoeleza, so wanawake tujitulize na tujue nafasi zetu ni zipi. Tunatakiwa sisi tutongozwe na sio kutongoza wanaume. Kwa Madi kama Madi, kipindi anataka kumtongoza mwanamke, mfano jinsi alienda kumtongoza wifi yetu.
Mke wangu
Ya, ni vitu gani ambavyo ulizingatia sana kwenye kumtongoza?
kuzingatia kwa kumtongoza, nilimwonaga tu siku moja nikasema mtoto mzuri huyo.
Yeah.
Hivyo mwisho wa siku nikatafuta naishi wapi. Nilivyojua naishi wapi, mimi nilimfuataga kwao. Kwao kabisa. Tena bahati nzuri yeye alikuwa anacheza nje, alikuwa na watoto wao, yani watoto wa baba zao mdogo. Yeye ndo alikuwa anacheza cheza nao pale nje. Nilipomuonaga nikamuita, alipomuita akaja. Sasa yeye alikuwa afikiria labda mimi namuuliza kama kuna ujumbe fulani na kama nataka kumuuliza mtu kama namjua mtu fulani hivyo. Alipomuona tu nataka kuongea na yule akakimbia. Akaenda mitini kabisa, alikimbiaga. Hivyo akakimbiaga hiyo. Nikarudi. Sikukata nini? Nani
Tamaa.
mbo nafasi ya pili najua nilikutana naye, alikuwa anatoka kanisani na bibi yake.
Ndio.
Natoka kanisani nikamuona yule pale na bibi yake. Kwanza nilikuwa namfananisha, baadaye nikamjua ni yeye. Nikajua ameenda kwao, majioni ndo nikaenda tena kwao. Sasa yeye kumbe alikuwa anatoka kwao, alikuwa anaingia sehemu nyingine. Nikakutana naye njiani. Tukawa tunaongea, unajua tena hivyo. Akanielewaga ile siku. Maana kipindi hicho nilikuwa madi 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 kweli. Yeah.
Star kweli.
So sawa sawa kweli yani. Bigi bigi kweli, yeye mwenyewe ndo ilichosababisha yeye akimbie. Hivyo yani. So tukawa nimemwambia pale, lakini yeye bado alikuwa na kauoga, yani alikuwa amini. Hivyo. Sasa kwanza mimi si unaona akili yangu na kwake, yeye alikuwa anaona kama vile kama mimi namdanganya. Yeah, simpendi, nataka nimchezee hivyo.
Ustaa wako ulikuwa unamuonyesha kama wewe ni mchezeaji, wewe sio muoaji.
Hatari, nilikuwa bonge la sharubaro, bonge la sharubaro mzukuvichi. Ukiuliza watu wengi walikuwa wananijua kule. Ilikuwa ni zoni ya nne, zoni ya nne yote. Na kuna mazoni mengine alikuwa yani ule usharubaro sweti mimi najisifia hapana. Ule hali yangu niliyokuwa nayo ilikuwa hali nzuri sana.
Ndio. Na hata hapo unaonekana.
Hamna, hii ndo hali yangu ya maisha yangu. Ndio hivyo hivyo. Hata uzeeni itakuwa hivyo hivyo.
Okay. So kipindi ulienda kumtafuta ile mara ya kwanza, alivyokimbiaga ukumuona ni mshamba au ukasema achane achane naye?
Sikumwona ni mshamba, nilielewa tu alikuwa anajua kuongea Kiswahili. Kiswahili ndio kilimkimbiza.
Okay. So uliona ni Kiswahili ndio kimemkimbiza.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea Kiswahili sana?
Hadi hivi, si unaona hivi ndio nilikuwa naongea tu. Sasa yeye alichukulia mimi ni mgeni, kumbe ni mimi ni mtu pale pale hivyo.
Okay, vizuri sana.
Na alikuwa hajanionaga labda hivyo.
Okay. Yeah, lakini ni hali nzuri kwa mwanamke. So ukionana mwanamke mwanaume akikutafuta tu akupate kiurahisi sio vizuri.
Na ndo maana sisi wanaume tunapendaga mwanamke msumbufu sometime.
Kwa yeah.
Yeah. So yule ni kidogo tu ushaanza.
Moja kwa moja.
Tunakuwaga na ile kujiuliza, bwana, huu mzigo mbona ghafla?
Unaogopa.
Hapa inakuaje? Mbona yani umesema ndio na hapo ndio? Bana.
Wewe mwenyewe unakuwa uamini amini.
Anasema hapa kuna mtu hapa. Hivyo.
Okay, so guys, kama mnavyosikia kaka yetu, jamani sio rahisi.
Yeah.
Mwanaume akikutafuta asumbuki hata kwa miezi miwili, mitatu, minne ndio akupate.
Yaani acha kwanza tena niongee.
Hata mwaka.
Acha kwanza niongee. Yaani yeye alinisumbuaga kweli, kiukweli alinisumbua sana. Alinisumbua sana hapo mimi kwa sababu nilikuwa nampenda, nilikuwa na kazi. Nilikuwa namtafuta. Yaani nilikuwa sijui anaishi, hata jina lake sikujua. Yaani ilinipa hata ugumu alipokuwa naishi, nilikuwa sina hata rafiki wa kuongea naye kusema eti unamjua yule dada. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta sometime. Yaani unamtafuta mtu hujua anaishi hata kwao, hujui upajui. Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa napoingia ndio kwao. Nilikuwa najua labda kuna njia nyingi. So unaona Mle mkempo kuna manyumba yanaingiliana ingiliana hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa unaweza kufikiria mtu ameingia hivi ameenda kwao, kumbe amezunguruka tena hivi.
Yeah.
Ikawa hivyo.
So guys, kama mnavyomsikia kaka yetu, ndio kama hivyo jamaa, sio rahisi sana wa kukubalia wanaume.